Sasa umeina.
Naomba msamaha na napiga magoti kwa wananchi na Wakenya wale ambao niliconvince wakampigia kura William Samoei Ruto. Napiga magoti jameni, na waomba msamaha jameni. Wabunge hamjambo? Mbona mnakaa kama mna baridi? Wabunge hamjambo? Asante sana. Mr. Speaker, I will refer you back to 2020 wakati the former president Uhuru Muigai Kenyatta aliita Sagana 1, akaita Sagana 2 na akaita watu wa mlima, akawaambia ya kwamba yeye kama rais wa nchi angelipendelea watu wa mlima wampigie kura Raila Amolo Odinga. Na kutoka wakati huo watu wa mlima walipokaidi maoni ya former president Uhuru Muigai Kenyatta, ndio baadhi ya viongozi ndani ya ile mlima walianza kuteswa. Ndindi Nyoro alikuwa na kitanda police station, sababu alikuwa anashikwa leo, anaachiliwa kesho, kesho kutwa anashikwa, anapelekwa kwa ile ile police station, anaachiliwa kesho kutwa, hivyo hivyo. Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah. Rigathi Gachagua alitolewa na watu wa CID katika boma lake akiwa na kinyasa ama inaitwa kaptula. Mr. Speaker, viongozi wa mlima waliteswa kwa vile walikaidi amri ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta kumuunga mkono William Samoei Ruto. Mr. Speaker, tulipelekwa ni kama punda inaenda kuchota maji mtoni, na watu wa mlima wakaganda wakakaidi mambo ya mheshimiwa former president Uhuru Muigai Kenyatta. Na wale wabunge na minister na viongozi waliokaa ngangari, waliokaa kidete na kumsapoti mheshimiwa William Samoei Ruto, ndio saa hii tunaona wakidhalilishwa. Mr. Speaker, wakati tunaposema ya kwamba hao wabunge wote wa kutoka mlimani wanaondolewa kupewa viongozi ama wabunge wa ODM, Mr. Speaker, the same same ODM ambao wanaenda kuchaguliwa katika hizi komiti za bunge ndio wale wale walikuwa na tandika William Samoei Ruto before election ya 2022. Mr. Speaker, hii kitu imeniuma ndani ya roho, kana kwamba William Samoei Ruto anaweza kuchimbia viongozi waliomuunga mkono ndani ya mlima, akiwemo Rigathi Gachagua, akiwemo Ndindi Nyoro, akiwemo Mithika Linturi, Kiraitu Murungi, Kivuti kutoka Embu, JB Muturi, anawachimbia shimo la futi 60 ndani ya mchanga. Mr. Speaker, mimi mwenyewe nafahamu na nakumbuka yaliyofanyika. Ilikuwa kuuza William Ruto ndani ya Kenya ilikuwa ni kama kuuza nyama ya nguruwe msikitini, lakini tuling'ang'ana na hao viongozi wa mlima, tukampa pesa na kura tukampatia.
Mpaka akaweza kushinda kiti ya urais. Sasa hii anaondoa Ndindi Nyoro kwa kamati ya finance, ya budget. Anaondoa yule mbunge mwingine wa Molo Kimani kwa finance. Na kuna mpango wa kuondoa Kimani Ichung'wah kama majority leader wa bunge. Na kuna mpango wa kuondoa Speaker of National Assembly, Speaker Moses Masika Wetangula kama spika wa bunge. Mr. Speaker, tunaenda wapi na hii serikali? Mr. Speaker, mimi nilisema hapa, kilichokataliwa hapa duniani mpaka pale juu kimekataliwa. Umesikia pasta wetu hapa ambao tulikuwa tunaingia makanisani na kutuombea na kutuelekeza ya kwamba tuweze kumpigia kura William Ruto, sahii wameenda kinyume, sababu wameona Ruto alikuwa ni mrongo, aliwadanganya makanisa hawatalipa ushuru, kumbe wanalipa ushuru usiku usiku. Mr. Speaker, mimi sioni njia ya William Ruto kupita 2027. Sababu wale watu wanaingiana nao, baba, kuna mtu hauwezi kuamini watu wa ODM katika siasa za hii nchi. Ni watu wanageuka usiku, overnight wamebadilika. Siku ile baba atakuja hapa aseme, "Hey, vijana hey, sisi tumeondoka kwa serikali dhalimu ya William Ruto." Baba William Ruto atatafuta hawa watu wa ODM, atawakosa Kenya hii. Wa ODM akiwemo mji hapa. Na hiyo nasema ukweli. Siku ile baba atakuja awaambie, mimi kama Raila Amolo Odinga nitaonekana kwa ballot paper, hakuna mtu wa ODM atapigia William Ruto. Na saa hiyo amefukuza kura za mlima zimeenda kichakani. Mr. Speaker, mimi nikiangalia kwa macho ya kiroho, mimi naona baba ni Ruto ni one term president. Na hiyo naongea with confidence. Sababu hii ngoma vile anaipanga sivyo. Mimi nataka kumuomba awache kufuta hao watu aki usiku usiku. Aondoe minister wote wa mlima, hata wale ameweka juzi. Aondoe Kabogo, aondoe Mutahi Kagwe, aondoe Kinyanjui, aondoe yule Nderitu Muriithi, aondoe huyu Alice Wahome, aondoe Muturi, aondoe watu viongozi wote ama minister na wabunge wote wa mlima awaondoe, sababu kura hakuna yake pale mlimani. Abakishe hao ndugu zake wa kutoka Nyanza, tuonane na wao 2027, tuone kama atapata hii kitu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi leo nimekuonyesha picha mimi leo kutoka kwa Opera Mini. Viongozi wa hii nchi ambao wanakuja kutengeneza serikali ya 2027 leo wamekuwa na mkutano leo. Wamekunywa chai nono. Haki ya Mungu. Kulikuwa na Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, kulikuwa na Mithika Linturi ndani, kulikuwa na Kivuti ndani, kulikuwa na Natembeya ametuma message yake kwa WhatsApp, ikaonekana bado wako na wao. Kulikuwa na Matiang'i ametuma akiwa Amerika, alikuwa na wao pale. Mr. Speaker, mimi nakwambia, nilishangaa juzi jamaa akituambia ati mimi hakuna, akina Sudi wanasema hakuna kitu sisi tunatakanga tukose. Hii ya 2027 imeponyoka. Hii ya 2027 imepasuka. Hawawezi pata hii kiti tena. Mr. Speaker, Wakenya wamechoka.
Mr. Speaker, wakati wa Kibaki mwanafunzi katika kila primary education, kila primary school in Kenya, mwanafunzi alikuwa analipiwa 22,800. Saa hii Ruto amekata mpaka shilingi 10,000 na hata hiyo 10,000 haifiki shuleni, wanafunzi wanafukuzwa. Mr. Speaker, what kind of this government we elected? Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuchagua William Samoei Ruto na kumpigia debe. Sasa napiga magoti jameni, nawaomba msamaha wale ambao nilindanganya na kuconvince wakampigia William Samoei Ruto, nawaomba msamaha jameni, nisameheni. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Piga magoti tuone, piga magoti vizuri. Piga magoti. Sasa umeinama.
Naomba msamaha na napiga magoti kwa wananchi na Wakenya wale ambao niliconvince wakampigia kura William Samoei Ruto. Napiga magoti jameni, nawaomba msamaha jameni. Asanteni sana na Mungu awabariki.